Mkoani Dodoma. Serikali imepata gawio la shilingi bilioni 23 kutoka kampuni tatu za NMB, PUMA, Energy na TIPPER, ikiwa ni faida iliyotokana na biashara iliyofanyika katika kipindi cha mwaka wa fedha 2015-2016 ambazo zimewekeza hisa zake kati ya asilimia 31 na 50.
Mfano wa hundi zenye thamani ya kiasi hicho cha fedha zimekabidhiwa kwa Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango mjini Dodoma. Mwandishi wetu Grace Kingalame ana taarifa kamili kutoka Dodoma.
Siku moja baada ya serikali kuwasilisha bajeti kuu yake bungeni mjini Dodoma, makampuni yanayofanya biashara kwa ubia na serikali yamekabidhi gawio kwa faida iliyopatikana baada ya kufanya biashara. Akipokea gawio hilo la shilingi bilioni 23, Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango ameyasihi makampuni mengine yaliyowekeza hapa nchini ambayo serikali ina hisa kuwasilisha gawio kwa serikali ili fedha hizo ziweze kutumika katika shughuli za maendeleo.
Kuyataka mashirika yote ambayo serikali ina hisa kuhakikisha kwamba mtaji wa serikali unazaa matunda, na hasa mashirika ambayo tumewekeza fedha lakini mpaka sasa hakuna gawio lolote ambalo tunapata serikalini kwa niaba ya wananchi.
Nao Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage.
Na mtazamaji, tukuombe radhi, taarifa hiyo itakuijia hapo baadaye itakapokuwa imekamilika. Tunaendelea na taarifa ya habari na turejee katika taarifa hiyo ya Grace Kingalame kutoka Dodoma. Naambiwa kwamba ipo tayari. Grace, kwako.
Siku moja baada ya serikali kuwasilisha bajeti kuu yake bungeni mjini Dodoma, makampuni yanayofanya biashara kwa ubia na serikali yamekabidhi gawio kwa faida iliyopatikana baada ya kufanya biashara. Akipokea gawio hilo la shilingi bilioni 23, Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango ameyasihi makampuni mengine yaliyowekeza hapa nchini ambayo serikali ina hisa kuwasilisha gawio kwa serikali ili fedha hizo ziweze kutumika katika shughuli za maendeleo.
Kuyataka mashirika yote ambayo serikali ina hisa kuhakikisha kwamba mtaji wa serikali unazaa matunda, na hasa mashirika ambayo tumewekeza fedha lakini mpaka sasa hakuna gawio lolote ambalo tunapata serikalini kwa niaba ya wananchi.
Nao Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage na Naibu Waziri wa Nishati na Madini Dr. Medard Kalemani wamesema ni vema vyombo vya serikali kama TRA, msajili wa hazina, vikafanya ukaguzi yakinifu katika shughuli za uwekezaji ili kupata gawio stahiki, huku mwenyekiti wa bodi ya TIPER, mmoja kati ya wawekezaji waliotoa gawio hilo wanaohusika na uhifadhi wa mafuta, Profesa Abdul Karim Mruma, akisema TIPER imekuwa msaada wa kupunguza adha ya ucheleweshaji wa kuruhusu mafuta kwenda kwa wafanyabiashara.
Kitu cha kimsingi ni kwamba sisi kama nchi tunapaswa tuwe na haki ya kwanza ya kukataa au kukubali, the first right of refusal, na hiyo ndo tunaangalia tunahitaji stoko hiyo au tuhitaji. Kwa hiyo tunapata strategic stock bila kuinunua.
Makampuni yote ambayo tumeingia nayo ubia na serikali kuanza nayo kutoa sasa gawio mara moja.
Kudischarge mafuta TIPER kunazuia loss ambazo zinakuwa attributed na uhamishaji wa mabomba wakati wa ushushaji wa mafuta. La pili ambalo ni kubwa zaidi ni kwamba TRA wataweza kujua kiasi cha mafuta yanayoingizwa nchini kwa urahisi.
Lawrence Mafuru ni msajili wa hazina ambaye anawasisitiza Watanzania kuyaunga mkono makampuni yanayofanya kazi na serikali ili wazidi kupeleka gawio serikalini na kuchochea uchumi.
Kuna changamoto kwenye baadhi ya taasisi ambazo zimekuwa hazigawi, hazitoi gawio, lakini tunao mkakati wa kuzifuatilia na kuhakikisha kwamba wale ambao hawajiendeshi kwa faida tunachukua hatua pia.
Nikiripoti kutoka Dodoma, naitwa Grace Kingalame wa TBC.